Jina naitwa Gloria Kashununu Kalabamu, ni makamu wa rais wa Tanganyika Law Society, chama cha wanasheria Tanzania Bara. Na hivi karibuni vijana wetu waliomaliza form 6 wamekuwa wakiingia katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania, na wengi wao wanategemea wapate mkopo kutoka serikali ya Tanzania ili kusudi waweze kumudu gharama za kuwa shuleni, aidha chakula ama malazi ama vitabu ama fees za wakiwa shuleni. Na kumekuwa na changamoto sasa hivi wametoa kwa awamu ya tatu na watu wengi wamepata, lakini pia vile vile kumekuwa kuna mahitaji bado, watu wengine bado wanahitaji zaidi kuwa na mikopo kutokana na hali kuwa duni kwa wazazi wengi na mtu kuwa na familia kubwa ambayo anahitajika kuihudumia. Sasa kutokana na hali iliyotokea, tumeamua tuelezee ni nini jukumu la waajiri katika kukamilisha kutolewa mikopo yao na nini umuhimu wa waajiri na wale ambao ni wanufaika wa awali kutoa marejesho yao kwa wakati. Kulingana na sheria ya Higher Education Students Loans Board ya mwaka 2004 iliyofanywa marekebisho 2007, 2014 na mwisho 2016, ni jukumu la mwajiri kuhakikisha kwamba anapopata waajiriwa wapya wenye diploma au wenye degree, ambao kwa Kiswahili ni shahada na astashahada, anahakikisha kwamba ndani ya siku 28 ameshatoa taarifa ya waajiriwa wake wenye diploma na degree katika loan board kwa kutumia fomu maalum ambayo iko kwenye mtandao wa loan board. Kwa kupitia hiyo fomu sasa anaiwakilisha na kuonyesha kwamba hawa ni waajiriwa wangu ambao wana shahada na astashahada. Loan board wao wanajua ni nani kati ya hao alinufaika na mkopo na watampatia taarifa ili kusudi hao ambao wamenufaika sasa waingie katika ile listi ya watu atakao akiwapeleka kila mwezi, taarifa zao zifike kule. Na katika hayo inatakiwa makato yawe ni asilimia 15 ya mshahara. Mathalani mtu akiwa anapata milioni 1, ina maana itakayotakiwa kwenda loan board ni kiasi cha shilingi 150,000. Katika 150,000 hiyo, je, ni nini hasa ambacho kinakopo kimebeba hiyo 150,000? Kwanza kuna kitu kinaitwa value retention fee. Hii ni asilimia 6 ya mkopo wote ambayo mtu anakuwa ameuchukua. Maana ya value retention fee ni kwa sababu kila mwaka pesa inaweza ikabadilika thamani. Mara nyingi inaweza ikapanda au kushuka, lakini kwa nchi ya Tanzania ukiangalia mara nyingi huwa thamani ya pesa inakuwapo imeshuka. Hii asilimia 6 inasaidia kwamba ile mkopo uliochukua miaka 10 iliyopita au 5 iliyopita iendelee kuwa na thamani ile ile utakapokuwa unafanya marejesho. Pamoja na hii kuna asilimia 1 ambayo ni ya administration cost za kuchakata marejesho, na yenyewe pia inakatwa ni ndani ya hiyo asilimia 15. Wanufaika wanashauriwa kwa kadiri watakavyoweza kulipa hayo mikopo walioichukua mapema ndani ya miezi 24. Kwa sababu gani? Uzuri wa kufanya hivyo kwa mnufaika anakuwa tena yeye hakatwi gharama za adhabu ambayo ni asilimia 10 ya kile utakachokitoa. Ukikaa baada ya miezi 24, ina maana sasa itatakiwa ulipe adhabu. Ili kuepuka hiyo adhabu ni bora kulipa mapema. Mwajiri pia vile vile ahakikishe kwamba anapeleka makato anayoyatoa kutoka kwa waajiriwa wake ndani ya muda. Kwa sababu kila unapokuwa unachelewa kupeleka makato unayowakata waajiriwa wako, kuna faini inatozwa ambayo ni haitakiwi kupungua kiasi kile ambacho ulitakiwa kukipeleka. Lakini pia vile vile kuna penalty ambayo ni interest inaongezeka hapo. Kwa kila unavyochelewa kuna asilimia ya interest ambayo inaongezeka, asilimia 10 ya kile ambacho ulitakiwa uwe umekipeleka. Kwa hiyo ili kuavoid kuwa na adhabu ya penalty, jitahidi kwamba kama ni mwajiri unapeleka kwa wakati Makato ambayo umeyakata kwa watumishi wako. Pia kuna adhabu ya kifungo iwapo mwajiri atashindwa kulipa pesa aliyokata pamoja na ile pesa ambayo iliongezeka ya penalty. Anaweza akafungwa kwa kifungo kisichozidi miezi 36. Na adhabu hii ya kifungo iwapo mwajiri ni kampuni au shirika, basi wale viongozi wa juu wanakuwa wanawajibika. Mtendaji mkuu wa shirika au kampuni anaweza akawajibika yeye binafsi. Na hii wameandika kwamba bila kujali sheria nyingine yoyote katika kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 3. Ni wito wetu kwa waajiri kwamba tunapokuwa tunakata hizi pesa, jitahidi kwamba zifike kwa wakati ili kusudi uepukane na adhabu zinazoendana na hiyo. Nini faida ya kupeleka marejesho? Faida ya kupeleka marejesho ni kwamba kwanza unakuwa umetimiza wajibu wako kama mwajiri, lakini pia vile vile inatakiwa huu mfuko uwe una hela za kuwawezesha watu wengine ambao wanaweza wakawa ni wanafunzi kunufaika. Matatizo yanayotokea sasa hivi kwamba pesa inakuwa haiwatoshelezi watu wote ambao wanauhitaji ni kwa sababu pesa nyingi zaidi haingii. Ina maana tukiwa wote tunaingiza pesa hiyo kwa wakati, inasaidia ule mfuko kuwa na uwezo wa kuhudumia vijana wetu wengi zaidi. Lakini pia na vijana ambao wanaona kwamba walikuwa wanastahili kupata kuwa wanufaika wa mikopo hii. Iwapo unaona kwamba ulistahili na haukupata au umepata kidogo zaidi, kuna dirisha limefunguliwa kwa ajili ya rufaa kuanzia mwezi huu wa 11. Rufaa zote zinatakiwa zipelekwe pale Loan Board au kwa kupitia mitandao ili kusudi ziweze kushughulikiwa. Kwa hiyo kila mmoja ni vizuri akajua wajibu wake na kuutimiza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.